JUX na PRICILA mtoto ni wakobwa jamani, watesi. Haya, msimu mkasema wewe unamtetea kwa sababu nikimtetea Wema wanasema wewe unamtetea Wema. Simtetei PRICILA kwa sababu simjui jamani, PRICILA ni Nigeria. JUX na PRICILA mtoto ni wa kwao, mtoto kambeba tumboni, mtoto ameenda kwenye ultrasound, unaona kabisa tumbo.
Halo bosi. Salama, kutoka kucharangia mtajira kibolke.
Jamani, hivi mtesi kweli ushindwe kutofautisha?
Nimeagiza kibubu kumbe. Eh, tayari.
Wewe hapo ni mtesi. Kwanza nataka tu nishasema nataka tu watesi classic, tunaombea classic, sio wa kumtukana mtu au kumfanya nini.
Eh? Tayari nimeiona.
Na pia watesi wenye akili. Kinapotokea kitu, jua kwanza kufuatilia.
Haya, poa poa bosi.
Angalia lile tumbo la PRICILA. Umeliona sio tumbo kweli? Mamake ameenda amepost tumbo video, amekaa kwenye anafanywa ultrasound hospitalini. Angalia vizuri ile video, kweli ile ni tumbo la kuedit, ni tumbo la AI ama ni tumbo la kuvaa? Unatakiwa ujue kuchanganua mambo mwenyewe. Sasa utaweza kufanikiwa kweli kwenye maisha kama kitu kidogo kama kujua PRICILA kazaa au hajazaa unashindwa kukijua. PRICILA alibadilika dakika za jioni akiwa anaenda Canada, alinenepa, alifura. Tunamfuatilia tulikuwa tunaona Snapchat video by Tessa. Wewe unampenda unamchukia PRICILA, unamtaka JUX wewe? Mbona umeng'ang'ania tumbo la yeye? Hapana, tumbo lake la kweli. Yaani mimi ingekuwa PRICILA mtasema namtetea namjua. Lingekuwa tumbo la mangamngam, my dear friend, ningekuja hapa nikawaambia. Kwa hiyo wa Nigeria wanamwataki PRICILA kwamba hajabeba mtoto kama wanavyo Watanzania wanavyomwataki Wema Sepetu kwamba hajabeba mtoto. Yaani anachokipitia PRICILA kwa sasa hivi Nigeria ndo anachokipitia Wema Sepetu kwa sasa hivi Tanzania. Mama watu mpaka mamake ameenda kumwaminisha, jamani, huyu mwanangu huyu hapa anafanya ultrasound, nachukua video na rekodi mwenyewe kwa simu yangu. Lakini bado wa Nigeria waelewa, wanasema mmechukua mtoto wa mtu, mmempa mtoto, mtu amebeba mimba, mmemlipa. My dear friend. Sijui akakuta nimeganda. Tumshauri nani tena? Kwa hiyo mimi nakupa 100% PRICILA kabeba mimba. Nakupa 100%. Nisikilize mbea mimi. Mimi nakupa 100% kwamba PRICILA kazaa kwa operation. Mimba, yani mimba aliyoibeba Wema Sepetu na mimba aliyoibeba PRICILA havijatofautiana sana kwa sababu wamewatoa watoto mapema kwa ajili ya operation. Operation sasa hivi haina haja ya ukipata hospitali nzuri haina haja ya kusubiri. Unapanga tu bwana, mimi nataka kujifungua. Imetimiza miezi 9. Unajua ukiwa umeolewa kwenye familia zetu za kawaida, alafu una mama mkwe, umwambie eti mama mkwe bwana, mimi najisikia kumtoa mtoto sasa hivi, wa mama mkwe hawakubali, wananongwa. Kwa hiyo atakwambia unahitaji kumtoa mtoto. Ametimiza miezi 9 tu hivi. Kuna ile miezi wiki 4 za kuzisubiria. Mwingine wanaongezeka mpaka wiki 1 au 2 za kusubiria ndo ujifungue. Pale ndo mtu anaanza kubadilika. Zuchu naye ikafanywa operation, lakini Zuchu mimba yake imekaa miezi 9 na wiki zile 4 za kuzimaliza. Kwa sababu kuna kutimiza miezi 9, unavyotoka mwezi wa 8 umemaliza wiki ya 4 ya mwezi wa 8, alafu unaingia mwezi wa 9 on the spot watu operation wanaenda kufanya operation. Lakini unavyoisubiria wiki zile 4 mtoto anajitengeneza vizuri, anakuwa amekamilika kabisa, mtoto anatoka na afya njema kama Zuchu. Lazima upate mabadiliko kwenye mwili. Ukiona mtu hajapata mabadiliko sana, basi ujue mimba yake haijatimiza miezi 9 na zile wiki exactly za kukaa. Hapo sijui mtakuwa mmenielewa, lakini nawapa tu hii. PRICILA kabeba mimba kweli. JUX ni baba wa mtoto halali wa PRICILA. Zikipoza njoo hapa mtesi, nikiwa live hapa njoo nitie bakora. Hii ina vikombe vitatu 10,000. Ina vikombe vitatu kama hivi. Unaweza ukamweka baba watoto ambaye unajua wanaume kuna muda anasema mimi si chai nitachelewa, mfungie huku chai, mpe na vikombe kimoja chake kimoja cha rafiki yake, aende akanywe kazini huko. Akiwa anapiga story, leti store mtesi, msaada wa portable blender nikastop kwa mwezi nao hai. Leti store njoo WhatsApp nishutie video nione ili niweze kusaidia. Jana nimekutana na mteja ananiambia Kari, kibubu hakifunguki. Nikamwambia kibubu nafunguaje? Mimi nimeshafungua nataka kukivunja, nimeshaweka hela nyingi sana. Nikamwambia kibubu usikivunje. Leo asubuhi saa 2 kanipigia simu video call, haya nipigie fungua, anabonyeza password alafu anasubiri eti mlango ufunguke. Nikamwambia no, ukishabonyeza password zungusha hii hapa, sukuma kwa ndani alafu vuta, inafunguka. Akafungua, anaona naona miele inatoka kinamwagika, anasema anafurahi. Nikamwambia sasa Mbona sasa ulikuwa unanisumbua, unanipressurize? Naambia mimi kibubu akifunguka, ambia akifunguki vipi jamani? Vibubu vinafungua, niambie tu mimi sijui kukitumia nitakueleweka. Alisha. Kitchen rack jamani, hatujaifunga lakini iko kwenye post nilizoposti. Ngoja nikuonyeshe zinavyokuwa kitchen rack. Hapa sina hata bando. Jamani, bando simu yenye bando ni hii moja tu. Leo sijaja na wifi, nateseka vipi? Lakini angalia video zangu nilizoposti my dear. Zina michezo hii ya watoto pia zina nani hiyo kitchen rack jamani, haipo humu kwenye simu hii. Aha. Halo. Jamani, takuwa labda kwenye simu hii. Tuna froza pia za kutengeneza kahawa. Mmeiona hapa. Tuna ring light. Tuna hivi hapa kwanza. Mmeviona hivi bafuni kwako. Vipange viwili, vipange vitatu. Utalipenda bafu lako. Unakuwa unaweka vitu vyako vidogo vidogo vya bafuni. Kuna watu mnaoga na kipande. Sasa hivi watu wanaogea shower gel. Wana vitu mbalimbali vya kuogea original kutoka Ujerumani. Nyie, ha? Mimi nimetembea nikayaona. Na kutafutia kitchen rack kile. Unaona? Hivi sijamwagelea dawa na tamasha, mnaonaje? Aha, hii hapa jamani kitchen rack ina sehemu tatu za kuwekea vyombo: 1, 2, 3. Unapanga sahani ndogo, unapanga sahani kubwa, unapanga vibakuli, vikombe, kama ni glasi, unaweka vijiko pembeni huku, umeona huku pembeni unaweka vijiko huku, unaning'iniza kibao cha jikoni. Inauzwa shilingi 55,000. Jamani hizi kitchen rack nakupa tu siri. Search kitchen rack TikTok, Instagram. Hawauzi chini ya shilingi 75,000 mpaka 115,000. Nimeona mtu anaiuza. Mimi nauza 55,000. Ni kiboko. Zinauzwa bei. Wewe unajua kama una vyombo vyako unaona vimekaa kwenye sehemu ya vieleweki, chukua hii reki, panga vyombo vyako. Vinakuwa kwenye mpangilio mzuri. Hasa wale wenye chumba kimoja au wale ambao mna makabati ya jikoni. Lakini kila saa unafungua kabati unatoa kijiko. Fungua kabati unatoa sahani. Hapana, unatakiwa uwe na hii ambayo inakuwa ina display kwenye mabu pale. Ina display, unataka sahani, kijiko kimoja kimoja, hivyo hivyo. Nimelipia. Tina Perry anasema amelipia. Sawa, naomba Tina, naomba uje na jina la muamala wako WhatsApp. Naomba uje na jina la muamala wako WhatsApp. Ili wanakuja. Hivyo vya bafuni bei gani? Vya bafuni nakupa viwili kwa shilingi 25,000. Hivi hapa. Inakuja na gundi yake strong, na ukiwa unabandika ukiwa huelewi tabi toilet rack hizi hapa. Ukiwa hujui kubandika, wakati wa kubandika namba kabla hujaenda kubandika nipigie simu nikuelekeze. Naelekeza hapa kwa faida. Umeona hii gundi? Hii ni gundi, ni kiboko. Hapo ina option za screw wale ambao hamjaweka tiles. Ila kama una tiles kwenye choo chako unatumia hizi gundi.